Nami nakusomea kama ilivyoletwa kwako kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Waziri Mkuu, na inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema agizo la kufungwa kwa shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vyote vya elimu ya kati na vyuo vya elimu ya juu litaendelea kubaki vile vile hadi hapo serikali itakapotoa tamko lingine. Pia waziri mkuu amesema kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amesimamisha maadhimisho ya sherehe za Muungano Aprili 26 mwaka huu pamoja na sikukuu ya wafanyakazi ya Mei Mosi ili kuepuka msongamano na kuendelea kuzuia virusi vya korona visisambae zaidi. Waziri mkuu amesema hayo leo Jumanne Aprili 14 mwaka 2020 katika kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19. Amesema hadi leo nchini kuna jumla ya watu 53 waliobainika kuwa na virusi vya korona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa wanne ambao wote wapo jijini Dar es Salaam. Amesema bado serikali haijatangaza kuhusu kufunguliwa kwa shule, vyuo na shughuli za michezo pamoja na misongamano isiyokuwa ya lazima, hivyo maeneo hayo yataendelea kusalia katika karantini na wanafunzi waendelee kubaki majumbani kwao. Hata hivyo, waziri mkuu amesema kuwa Dr. John Pombe Magufuli ameagiza shilingi milioni 500 ambazo zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 56 ya sherehe za Muungano zipelekwa kwenye mfuko wa kupambana na COVID-19 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia waziri mkuu ameomba wadau mbalimbali waendelee kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, kwani janga hili ni kubwa na wanaweza kutuma fedha kupitia akaunti namba 9921159801 yenye jina la National Relief Fund Electronic. Kadhalika, waziri mkuu amesema kuwa elimu ya tahadhari ni muhimu kuendelea kutolewa kwa wananchi ili waweze kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Namnukuu waziri mkuu akisema, kama si lazima kutoka, wananchi waendelee kutulia majumbani kwao. Amesema wakuu wa mikoa, wilaya waendelee kusimamia utoaji wa elimu ya kujikinga na virusi hivyo kwa sasa katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo unaongoza kwa kuwa na idadi ya wagonjwa wengi ikifuatiwa na Zanzibar. Anasema ni muhimu wananchi kupewa tahadhari juu ya kujikinga na janga hili. Waziri mkuu ameagiza kuwa wataalamu wanaosimamia utoaji wa huduma katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya watu wenye maambukizi ya COVID-19 wakiwemo madaktari wote wapewe vifaa vya kujikinga ili kuhakikisha hawapati maambukizi ya ugonjwa huo. Amesema watu waliokutana na wagonjwa waendelee kufuatiliwa kwa umakini na wahusika wahakikishe viongozi wote hadi wa ngazi za chini kwamba athari za kiuchumi zilizojitokeza kufuatia ugonjwa huo zinaendelea kuchambuliwa. Machi 17 mwaka 2020 na Machi 18 mwaka 2020, serikali ilitangaza kuzifunga shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na elimu ya juu kwa muda wa siku 30 na kwamba wanafunzi wa kidato cha sita walipaswa kuanza mitihani Mei 4 mwaka 2020, nao wangepaswa kusubiri wizara ifanye utaratibu mwingine kulingana na matokeo ya hali ya maambukizi. Akitangaza uamuzi huo, waziri mkuu pia alisisitiza kuwa mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima imesitishwa, ikiwemo shughuli za michezo, matamasha ya muziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali na shughuli nyingine za kijamii. Alizitaka wizara na taasisi zisimamishe semina, warsha, makongamano na mikutano yote hapa nchini ambayo inahusisha washirika kutoka nchi zenye maambukizi makubwa na Watanzania wenye safari zilizokuwa na lazima kwenye nchi zenye maambukizi makubwa wanashauriwa kusitisha safari hizo, alisisitiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Akielezea hatua nyingine zilizochukuliwa na serikali ili kudhibiti ugonjwa huo, waziri mkuu amesema kuwa serikali imesimamisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara VPL, Ligi Daraja la Kwanza FDL, Ligi Daraja la Pili SDL Na aina nyingine. Taarifa hii basi, mtazamaji, imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu jijini Dodoma leo Aprili 14 mwaka 2020.